Karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika kati ya Real Bamako dhidi ya Young Africans, lakini pia Simba Sports Club dhidi ya Vipers. Tuko naye hapa tutapiga na story, na bahati nzuri tulipitia kwenye page zake za Instagram, tuliona waraka alikuwa akiuandika baada ya matokeo ya Yanga dhidi ya Real Bamako. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema, uko poa?
Iko poa bwana. Wananchi, plani ya kwanza ilikuwa ni kutafuta alama moja, lakini wakazishika alama tatu, ghafla zikapotea. Baada ya kushukuru, wanaanza kulalamika, wanahisi kama hawakudeserve kupata alama moja. Kwako uliliona kitu gani ama kipi ulikiona?
Wamedeserve kupata kile ambacho wamekipata, na wamekipata kutokana na game plan yao jinsi ilivyokuwa, kwa sababu kweli Yanga walicheza vizuri, wamefunga bao zuri sana la Mayele, lile bao safi la kisasa, na nafikiri mpaka sasa ni moja ya mabao bora kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Lakini shida ilikuwa ni moja kwamba Yanga wana lose concentration, hawana ile concentration kubwa, kwa sababu unajua concentration inatakiwa kwa 90% toka mchezo umeanza mpaka unamalizika, na unajua concentration inatakiwa iendelee kupanda kulingana na muda unavyokwenda, kwa sababu unajua kabisa sasa hivi wapinzani wetu watakuwa na hamu ya kutaka kufunga. Sasa kwa Yanga kidogo naona walipoteza concentration, lakini kinachonisikitisha zaidi ukiangalia katika mabao waliofungwa Yanga manne, moja ni la set piece ambaye dhidi ya TP Mazembe. Mabao matatu yote wamefungwa ya kichwa ambayo ni free header, kwa maana ya kwamba mtu anakuja kupiga kichwa akiwa peke yake. Kuna jambo ambalo wanatakiwa wajifunze na jambo wanatakiwa walibadilishe. Mfano, wakati nakwenda kupigwa kona, wachezaji wa Yanga walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi tayari tuna udhaifu kwenye hili. Kwa hiyo maana yake walitakiwa kuhakikisha kila mtu anamkaba mtu, kila mtu anahakikisha hawezi mtu kuruka, kuhakikisha kwamba hayatokei madhara. Yamekwenda kutokea kwenye dakika za mwisho kabisa, lakini kwangu mimi nasema sio mbaya kuliko Yanga ingeondoka bila kitu, kwa sababu kama ulivyosema kwenye waraka niliandika mimi, moja ilikuwa ni kabla ya mechi kwamba kama Yanga itakosa kabisa point katika mechi hiyo, basi huenda mbeleni kule mambo yakawa magumu kidogo, wakalazimisha kupambana kwa kazi ya ziada. Lakini kwa sababu wamepata point, maanake sasa Yanga wana pointi 4, wana mechi mbili za nyumbani na moja ya ugenini, wanaweza wakapambana hizi mbili za nyumbani ambazo zinafuatana, wakishinda hizi zote wana pointi 10, naamini kabisa tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwafuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo si haba kama nilivyosema pia baada ya matokeo, hiyo pointi moja ugenini si jambo dogo. Badala ya kuwalaumu wachezaji kwa lile kosa liloruhusu bao, basi wanapaswa kuwapongeza kurejea nyumbani wakiwa na pointi moja, kwa sababu kila mmoja anapokuwa nyumbani kwake anataka kuhakikisha anabeba pointi zote tatu. Yanga wameweza kuwafanya hawa Bamako walazimike kutumia nguvu kusawazisha, badala Yanga wao ndio kusawazisha kwa sababu walikuwa ugenini. Kwa hiyo mimi niseme bado naona kama kazi ni nzuri, na niseme Yanga wamejitahidi. Baada ya hapo sasa waangalie kurekebisha makosa yao kama niliyoyasema ya kufunga mabao ya free head up, na baada ya pale wahakikisha wanapata pointi 6 za nyumbani, na ikiwezekana kule watakapoenda kucheza na Mazembe kama hawajakusanya pointi moja, basi ikiwezekana zote tatu.
Real Bamako michezo yake mitatu aliyocheza yote amefunga goli dhidi ya US Monastir, dhidi ya TP Mazembe na amedhihirisha dhidi ya Young Africans. Anarejea hapa, unaamini utakuwa ni mchezo namna gani? Kwa sababu tumeona hata Mazembe pia amefungwa nyumbani kwake.
Kwanza jambo zuri na la msingi, Yanga hawatatakiwa kudharau swala la kuidharau timu yoyote bila kujali inatoka Mali, inatoka Tunisia, inatoka DRC. Wao waangalie wanachotaka wao ni pointi 3, na maandalizi walioyafanya kwa Mazembe basi ndio maandalizi yafanyike watakapokuja Real Bamako. Waamini kabisa ni timu kubwa inayotoka Afrika Magharibi, inatoka katika nchi ambayo ina mafanikio makubwa kimpira, ukiangalia kwenye records za mpira wa Afrika ukafananisha na sisi. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kusema kwamba tunaiona Real Bamako ni ndogo, na tumeona tumeweza kucheza nao upinzani waliotoa. Kwa hiyo sisi kama timu ya Tanzania ni lazima kuwa na maandalizi bora. Yanga walijiandaa vizuri sana na TP Mazembe. Kama maandalizi dhidi ya Bamako na maandalizi dhidi ya Monastir yatakuwa namna hiyo, mimi naamini wanaweza kupata matokeo chanya ambayo yakawafanya waende kucheza hatua ya robo finali.
Nasreddine Nabi amepambana kwa namna yake, kahakikisha Yanga inapata alama 4. 2017 Yanga ndio ilifanikisha kupata alama 4 katika michezo yake yote sita aliyocheza ya kundi lake, lakini msimu huu tayari michezo mitatu alama 4. Hii ina maana gani kwa Yanga lakini pia kwa kocha Nasreddine Nabi?
Ni mabadiliko sio ya kikosi, lakini mabadiliko ya mpira wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata wakati huo kwenye makundi, mfano kipindi Simba wameingia kwenye Champions League, Walikuwa hawafikishi pointi hizi, lakini hii miaka 6 imepita, umeona Simba walikuwa wamebadilika na wamefanya vizuri. Chachu wanaifanya Simba imewashawishi na Yanga pia. Unaona Yanga leo ni Yanga ile iliyo bora. Yanga imeshinda dhidi ya Mazembe, Simba ikapoteza dhidi ya Raja, lakini unaona pia chachu ya Yanga, ushindi wake wa nyumbani imewafanya Simba wapambane vizuri, wakafanya vizuri wakiwa Kampala, Uganda. Kwa hiyo soka la Tanzania sasa hivi kuna chachu kutoka kila upande. Yanga wanafanya vizuri, Simba wanafanya vizuri, huyu akiteleza huyu anafanya vizuri, huyu akiteleza huyu anafanya vizuri. Kikosi cha Yanga walichonacho sasa hivi ni kikosi bora, si kwa ajili ya Nabi tu, ni Nabi kama kocha bora, kocha anafanya kazi yake vizuri, lakini naona wachezaji pia walionao Yanga viwango vyao ni bora ukilinganisha na wakati ule. Na ukisema kama nilivyokuambia, uchachu, morali, nia ya wachezaji kufanya vizuri, lakini push ya mashabiki. Mashabiki wa Yanga na wa Simba wanapokwenda uwanjani, unaona inakulazimisha mchezaji kufanya vizuri. Na wachezaji kama wakifanya vibaya kwenye mechi, wakiwa hapa mfano uwanja wa Mkapa, unaona jinsi wanavyokuwa wamenyong'onyea, kwa sababu ile ni hali ya kujisikia vibaya, kusikia aibu, kutofanya vizuri mbele ya mashabiki wengi ambao wamekuja kuunga mkono. Kwa hiyo Yanga wanaisemea kipindi kile sio Yanga ya sasa. Yanga ya sasa ina mabadiliko kiuchezaji, unaiona Yanga inacheza ugenini kuanzia mechi na Al Hilal. Yanga wakiwa ugenini lakini hawakuwa wanyonge. Wanamaliza mechi wamefungwa, lakini wakiwa wamecheza kwa kiwango kizuri sana, kiwango cha kuvutia, mapambano yakiwa juu, na hata wao walikuwa wamecheza nao wameshinda, lakini wanasema kabisa kwamba kama tungezubaa kidogo tu Yanga wangeweza kufunga au kutushinda. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa kuna hatua imepigwa. Kinachotakiwa ni kushikilia hapa tulipo, baada na zaidi ya hapo tuongeze zaidi ya kile ambacho tulichonacho ili kufanya vizuri zaidi.
Bigirimana ulimpigia kelele kwamba hakudeserve kucheza Yanga, hatimaye hatukumuona. Watu wanauliza kuhusiana na Doumbia Mamadou. Tunamuona mazoezini kwenye video na kwenye picha, lakini anapokuja kwenye swala la mechi watu hawamuoni. Kwa watu wakawa wanahisi kama kilichotokea kwa Bigirimana ndio hiko ambacho kimetokea kwa Doumbia.
Unajua Nabi ndo anayemuona Doumbia. Inawezekana sasa hivi akawa anamrekebisha ili aweze kukaa vizuri, aweze kucheza. Lakini kwa Doumbia mimi siwezi kulalamika sana kwa sababu kwanza Doumbia sio mzee kama alivyokuwa Bigirimana. Bigirimana alikuwa ni mchezaji mtu mzima sana, na Yanga ilikuwa ina wachezaji wengi kwa nafasi yake ilikuwa ikihitaji mtu mzima kama yeye. Na Doumbia ni beki kijana. Mimi naamini after a while atacheza. Kama unakumbuka hata Simba alivyokuja Inonga, kwa muda mrefu sana Inonga alikuwa akikaa nje. Paka baada ya muda fulani vile akaanza kucheza, akaanza kupewa nafasi na akaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana kabisa time tu haijafika. Baada ya muda tutaanza kumuona akicheza. Ingawa mimi nilikuwa natarajia, kwa sababu ilikuwa lengo la kumleta Doumbia ni kwa ajili ya hii michuano ya kimataifa, basi tungemuona akicheza sasa hivi, lakini hatujajua. Na mimi mara nyingi napenda kukizungumzia kitu baada ya kukipatia uhakika. Labda vizuri tusaidiziane kuanza kupata uhakika, tufuatilie na tujue kwamba kwa nini Doumbia hachezi. Na wakati hachezi pia mimi nafurahi kwa sababu namuona Captain Mwamnyeto amerudi na kazi yake inaonekana.
Zungumzia combination ya Kennedy Musonda dhidi ya Fiston Mayele ambayo watu wengi walikuwa wakitamani itiki na asilimia kubwa inaonekana inaelekea kwenda kutiki.
Inahitaji muda, lakini mimi naamini kama siku itakaa vizuri afu wakaelewana na wakakaa sawa, basi itakuwa shughuli, kwa sababu Musonda ni mchezaji ana njaa na Mayele ni mchezaji hali kadhalika ana njaa, lakini wachezaji ambao kufunga ni wakati wowote ule. Katika kipindi wewe unaamini hawezi kupiga ndio anapiga. Katika kipindi unaamini atakuwa anakimbia tu ndio kipindi anatoa pasi. Plus Aziz Ki kama ambavyo umeona pasi aliyompa Mayele. Kwa hiyo naweza nikasema tukubali kitu kimoja kwamba inaanza kutiki lakini haijatiki kwenye kiwango kile ambacho naweza nikasema chenye ubora sana. Si vibaya kwa sababu Musonda hana muda mrefu sana, lakini tayari ameshaonyesha ana uwezo wa kufunga, ana njaa ya kufunga, lakini Mayele unamuona pia alivyo. Na hii inaifanya Yanga kuwa ina ushindani kwenye uwanja wa mazoezi ambayo inawaboresha wachezaji na kwenye mechi, kwa sababu kila mmoja anataka afanye vizuri kwenye mechi ili apate nafasi ya kurudi tena kwenye kikosi kitakachopangwa. Kwa hiyo ni faida kwa Yanga na ni faida kwa kocha Nasreddine Nabi.
Simba Sports Club wamekusanya alama yao ya kwanza katika kundi lake katika msimu huu kwenye group stage yake kundi C dhidi ya Vipers. Ulitegemea kuona mchezo ukiwa vile ama Simba wamefanya surprise ama wewe mwenyewe uliona ulikutana na surprise kutokana na timu zote mbili?
Mechi ile kwa Simba ilikuwa kama fainali. Kama wasingekusanya pointi 3, basi mechi zilizobaki zote za Champions League hatua ya makundi zilikuwa ni burudani tu kwao, za kwenda kujiburudisha, kwa sababu ingekuwa tena vigumu kuwazidi Raja Casablanca au kwenda tena kuwapita Horoya, kwa kweli ingekuwa ni vigumu sana, na saa zingine wangekuwa wameinua ari na morali ya Vipers. Lakini kwa sasa Simba wamerudi, naweza kusema kwenye track ya kuweza kushindana, ingawa sio kwamba wamemaliza, sio kwamba sasa mambo yamekuwa mchekea. Baada.